Kuwa karibu na matukio ya burudani, lifestyle, michezo na mengine mengi ya kufurahisha kwa kusubscribe Dream Online TV. Pia hakikisha unabonyeza kengele ili kupata taarifa nyingi zaidi kila wakati. Dream Online TV, we live, we love.
Mwekezaji wa klabu ya Simba Sports Club Mohamed Dewji Mo ametumia mtandao wake wa kijamii wa Instagram kwa niaba ya mashabiki, wanachama na wapenzi wa klabu ya Simba kutoa shukrani za dhati kuelekeza kwenda kwa Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Kassim Majaliwa kwa kukubali kujumuika na klabu ya Simba katika kuhitimisha kilele cha Simba Day. Anasema waziri ametupa heshima kubwa katika hilo. Hatuna cha kukulipa kwa upendo wako zaidi, tunasema asante sana, tunakutakia kazi njema na tunakuombea kwa Mwenyezi Mungu akutangulie katika majukumu yako kwa ajili ya kuweza kutengeneza muunganiko mzuri wa kuisupport mpira wa nchi ya Tanzania. Hiyo ni taarifa kutokea kwa mwekezaji mwenye asilimia 49 ya hisa ndani ya kikosi cha Wekundu Msimbazi klabu ya Simba kutoka jiji sukari la Dar es Salaam. Wakati huo tayari taarifa rasmi imetoka katika siku ya leo ikihusisha kuhusiana na wachezaji Wilkerdasilva, Aishi Salum Manula, Ibrahim Ajibu Migomba watasalia katika jiji la Dar es Salaam wakati wekundu wa Msimbazi klabu ya Simba ikisafiri kuelekea kule nchini Msumbiji tayari kujiandaa na mchezo wao dhidi ya UD Songo. Kipa Aishi Salum Manula, kiungo Ibrahim Ajibu Migomba na mshambuliaji Wilkerdasilva raia wa Brazil watabaki jiji sukari la Dar es Salaam wakati Simba ikiifuata UD Songo ya Msumbiji katika mechi ya kwanza ya ligi ya mabingwa barani Afrika katika msimu hapa wa 2019 2020. Imeelezwa kuwa wanabaki kwa sababu mbalimbali ikiwemo tatizo la majeruhi kwa wachezaji hao. Kama unakumbuka, Aishi Salum Manula kupata nafasi ya kushiriki katika michezo yote miwili ya timu ya taifa Tanzania dhidi ya Kenya, na Ibrahim Ajibu Migomba pia unakumbuka kupata nafasi kutokana na majeraha ambayo aliyapata katika mazoezi ya timu ya taifa ya Tanzania. Basau taarifa imetoka hivyo na Simba itasafiri kuelekea nchini Msumbiji bila ya uwepo wa wachezaji hao, kwa maana Ibrahim Ajibu Migomba, Aishi Salum Manula pamoja na Wilkerdasilva. Kwa hiyo langoni itabidi Beno Kakolanya aweze kusimama na kuweza kuilinda hadhi ya klabu ya Simba katika mchakato wa kuweza kupambana kutengeneza nafasi nzuri ya kupata matokeo kwa ajili ya kuweza kusonga mbele katika michuano ya ligi ya mabingwa barani Afrika. Hivi ushawahi kujiuliza, ushawahi kukaa na ukafikiria kama Haji Sunday Manara asingekuwepo mpira wa nchi hii ungekuwa ulishakufa siku nyingi sana eh? Kaburi lake lingekuwa limeota nyasi na msalaba wake ungekuwa pengine umeanza kufutika maandishi. Huu ni ukweli mchungu unaouma, ila inatulazimu tu tuupokee ili kiukweli yani utuweke huru kwenye hii dunia ya dhambi. Ujio wa Haji Sunday Manara kwenye mpira wetu ni kama Ekaristi ilivyotua juu ya meza ya kasisi au tezi B kwenye viganja vya mikono ya imam. Vyote hivi ni ishara ya kwamba ndani ya nyumba ya Allah kuna uhai wa misa na ibada. Ujio wa Haji Sunday Manara Msimbazi umeleta chachu, msisimko na ushindi wa ndani na nje ya uwanja. Kwenye mpira wetu wenye maneno mengi yasiyoisha, mbali na sayari ya uhalisia, Haji anahitajika kuliko wallet iliyosheheni kibunda cha noti za 10,000 kumi kwenye mfumo wa suruali ya mzinzi. Ulimi wa Haji umebarikiwa ushawishi na uamsho wa kiwango cha juu mno. Ni watu wachache sana ambao wametumikiwa na kutunukiwa pia karima ya namna hii ya kuweza kushawishi umati wa watu kuweza kupenda au kufuata baadhi ya mambo. Kabla ya ujio wa Haji Sunday Manara pale Msimbazi, mpira wetu ulikuwa unasumbuliwa na saratani ya unyonge viwanjani na ukosefu wa hamasa, lakini ujio wa Daktari Haji umevitibu kiufasaha vitu hivi. Leo hii timu nyingi zinaenda uwanjani zikiwa na nguvu ya kutosha, zinaandaa matamasha na kuiga kauli mbiu ya slogan bila kumrudishia sifa na heshima muasisi Haji Sunday Manara. Kuiga kitu kizuri sio dhambi, dhambi ni kukiiga na kukifanya chini ya kiwango. Lakini kama umeiga na ukafanya kwenye kiwango, unapaswa kuweza kupewa kongole. Hamasa aliyoileta Haji ndani ya mpira wa nchi yetu ni kitu ambacho hata akifa leo na sisi tukagoma kukitambua, maandishi yatayokuwa juu ya kaburi lake yatakuwa yakifanya kazi ya kuzisuta na kuzihukumu nafsi zetu.
Kwenye swala la hamasa, Haji ameleta mapinduzi ya kutisha sana kwenye mpira wetu. Kwa hili tumrudishie sifa kabla pumzi hazijaona au hazijaota mbawa ndani ya matundu ya pua zake na mauti kulifunga jalada la uhai wake. Binafsi naiomba Wizara ya Utamaduni, Sanaa na Michezo, Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, bila kujali tofauti ya itikadi na vyama, wakae kama kamati wajadili jinsi ya kumjengea sanamu ya ukumbusho Haji Sunday Manara. Tusisubiri afe ndio tuanze kumwandika, tuanze kutoa pongezi ndefu, oh, mara sui nilimjua sana Haji, mimi nilikaa naye mara mwisho alinipa taarifa, lakini Mwenyezi Mungu amempata na mauti. Hapana, tukitenda hii dhambi, kesho mbele ya kiti cha haki tutaikosa pepo kijinga kabisa. Tukiweka ushabiki wa Simba na Yanga kando na tukaamua kuishi kwenye ukweli, Haji Sunday Manara ndiye kiumbe aliyeufufua msisimko kwenye soka letu, msisimko ambao ulikata roho sababu ya mpira wetu kuendeshwa bila mipango, malengo na itakavyo kasi ya dunia ya leo. Mashabiki wa Simba pamoja na Young Africans wenyewe wana msemo wao. Msemo wenyewe ni huu, eti aliyemleta Haji Manara Msimbazi moja kwa moja peponi, kutokana na namna ambavyo situation ya mapambano yanaendelea kuwepo ndani ya klabu ya Simba. Haji, popote ulipo, naomba upokee kongole zangu za kutosha zaidi, na mimi ni Musa Nkoningo, inabidi uweze kuzipokea mzee. Mimi nimezitoa mapema kabisa, yani sisubiri mzee mpaka eti umauti umekufika ndo watu waanze kutoa kongole kwamba oh, si kalienda kakarudi kakafanya hivi. Hapana, unastahili kupewa kongole la kutosha zaidi na heshima ya kipekee kutokana na kikubwa ambacho umekifanya katika mpira wetu katika hivi siku za hivi karibuni mzee. Kongole la kutosha kwa Haji Sunday Manara. Kama Haji Manara pengine asingekuwepo, mpira wa nchi hii ungekuwa ulishakufa siku nyingi kabisa. Ndio moja kati ya watu ambao wametengeneza ushawishi mkubwa sana katika eneo hilo ndani ya football ya Tanzania. Ebane, wachezaji wa Simba ambao waliondoka na kukumbusha, Juuko Murshid ametua kule kwenye klabu ya Wydad Casablanca, Emmanuel Arnold huku Ittihad FC, Asante Kwasi anaelekea Baroka FC Afrika Kusini, James Kotei Kaizer Chiefs Afrika Kusini, Zana Coulibaly AS Vita Club ya DR Congo, Haruna Niyonzima AS Kigali ya Rwanda, Nicolas Gyan ni Nkana Red Devils ya kule nchini Zambia. Hivi Hamisi Tambwe yuko wapi wazee? Hamisi Tambwe yuko wapi? Au we kama umeshughulika pia kuweza kujua Hamisi Tambwe alipo kabla haujauliza au niachie maoni yako hapo chini kwenye comment section. Usisahau kusubscribe, kucomment, kulike pamoja na kushare.